Yeah, I think that Simba played a very good game today, an offensive and an attractive football with good possession, with penetration. We score only 2 times, but we had a lot of opportunities. Unfortunately, I will say I'm a little bit disappointed about the goal we concede, because they only have one shoot on target on one corner kick, and we were not focused on that. So that's an issue we need to talk about, because except these opportunities, they didn't have any opportunities. But I repeat, we made a very good game against a good team who was good organized, and we showed today that we already forgot the elimination in CAF Champions League, and we are focused on the Vodacom League game. But the 2 games scoring 5 goals. You said 2 games conceding 2 goals. If each game I concede goal and I score at least one more goal than the opponent, I'm happy. I'm happy. That's football. We play an attractive and offensive football. So it means that we leave some spaces. We leave some spaces. So sometimes we can be punished. Today we were punished by a corner kick. That's something we will need to work on it. I didn't understand. From fault from our side, from our players, against our player. Yeah, Mtibwa played, as I told you, they were well organized and they play an aggressive game. But you know, football is duel. Football is fighting, though. So sometimes we can have this kind of things. The most important is the health of the players, and the referee is there just to avoid some injuries. But you know, it was a game with intensity, it was a game with tempo, it was a game with some duels. So we need to accept that. Wait, I have to add something. I'm very happy and very satisfied that we have this victory, because you know that we have a new CEO, and it's the best welcome we can make to him. So I'm happy for that.
Asante, nashukuru. Mchezo umeisha salama, lakini yote na yote tumepoteza mchezo kwa maana tumekosa pointi 3, lakini hii ni ligi, tulikuja kujitahidi kutafuta pointi 3, lakini kiuhalisia wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia, na kikubwa tu makosa ambayo kwa tumefanya ndo yametugharimu hadi kupoteza mchezo kwa ujumla. Kwa maana wenzetu Simba walituzidi kwa aina ya pressing, walitupress na tukafanya makosa, basi wakazitumia hizo nafasi. Kwenye mchezo wa pili sioni kama kuna hali yoyote. Sawa? Kwa hiyo hii ndo ligi, unaweza kupaka ukamaliza mchezo au ukamaliza ligi ukawa umepoteza hiyo miwili. Mimi narudi, hakuna time, naenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo mwingine, kwa maana sasa hivi hutakiwi kuinamisha kichwa chini. Unapofungwa unatakiwa uencourage wachezaji kuangalia makosa gani amekosea na kuwapa moyo ili kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Ukisema mechi mbili nimepoteza, unaangalia hali ya ligi, hiyo utakuwa sio mshindani. Kwa hiyo ligi iko hivyo, unaweza ukafungwa mwanzo, unaweza ukafungwa mwisho. Maandalizi tunafanya kambini. Stamili Mbonda ataka umemwona pale, wale walioanza ndio ilikuwa chaguo letu na tulijua wanaweza kafaa kutokana na mchezo wa Simba wanavyocheza, lakini yote na yote wamekosa kutumia hizo nafasi. Na vile vile tuna wachezaji wetu wawili walikuwa wapo, Juma Liuzio na Jafari Kibaya walikuwa Misri, na wao siwezi kuwahesabia na maana naandaa wale waliokuwa nao. Kwa hiyo kwa mchezo aina ya Simba wanavyocheza, tungesema tumtumie Stamili, angekuwa na uzito fulani tungewarahisishia Simba. Sisi tulikuwa tunataka mtu ambaye kwa anaweza kukimbia kwenye space na kwa disorganized defense yao, lakini yote na yote hatukutumia hizo nafasi. Na Simba walitunyima uhuru sisi wa kucheza, na hatimaye sisi hatukufanya kitu chochote cha kusema kuwazuru wao.